Leo ni leo, kakamatwa yule mwizi wa mtandaoni aliyetesa na kuteka mamilioni ya fedha za watu kwa dhana ya wizi wa mtandaoni. Lakini kubwa zaidi, tumezikamata zile picha zake, mbinu zake, makazi yake na hata wadau wake. Sasa kabla sijakuonesha picha zake huyu mrubuni mkubwa aliyefungua benki za huzuni ndani ya mioyo ya watu na hata kusababisha magonjwa ya mshtuko ya mioyo kwa wahanga wa janga hili, ningependa kukusihi. Wezi wa mtandaoni wanazidi kuja na elimu kubwa sana kurubuni watu. Wanatumia mbinu nyingi sana kuibia watu kama vile scamming, yani udanganyifu, live calls, yani maongezi ya simu, na mbinu nyingine ambazo sitozifahamu wala wengi hawazifahamu. Epuka kutoa siri zako zote kwa namna yeyote kwa mtu yeyote. Na kama vile wengi tuliapa, akikamatwa hakika deni langu atalipa, tena nitataja fedha nyingi kuliko hata zile nilizoibiwa alipe. Akikamatwa na jela ataenda, sintomwonea huruma huyu jambazi mkubwa. Leo tunaenda kukifichua kile kitendawili kikubwa kilichokuwepo ndani ya akili za watu. Ni nani aliyekuwa anasababisha uovu huu? Ama kwa hakika kama nilivyokuahidi, leo tutamuumbua mtu huyu aliyesababisha watu wengi kukosana, wengi kutokufikia malengo yao na hata wengine kupoteza mambo mbalimbali walioyapanga. Naam, bila shaka uko tayari kumuona mrubuni huyu. Hivi unadhani ni nani aliyekufanyia dhuluma kubwa kama sio ubongo wako? Ubongo wako ndio ulikubali kutuma pesa hizo kwa wahitaji. Tena kwa presha kubwa zaidi ulituma pesa zako na eti baadaye kujigundua umedhulumiwa. Wanasema usifanye maamuzi wakati una furaha, huzuni, mawazo na hali zingine zozote za mihemuko. Fanya maamuzi wakati uko na amani na utulivu. Bila shaka unakumbuka ni kwa wakati gani na hali gani fedha zako ziliibiwa. Je, ulikuwa ni mwenye furaha? Ulikuwa ni mwenye huzuni, mawazo na kadhalika? Yote juu ya yote, kumbuka, Mungu hamwachi mja wake. Aliyekuibia hizo fedha, hakika puani zitamtoka. Like, share, weka alama ya kengele. Usisahau kusubscribe kwa videos nyingine nyingi. Tukutane katika videos nyingine. Bye.